Baadhi ya wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wameitaka serikali kudhibiti mianya ya ukwepaji na misamaha ya kodi inayofanywa na makampuni ya uwekezaji ili kuinua uchumi wa nchi. Wabunge hao wametoa wito huo mjini Dodoma wakati wa warsha kuhusu sera za kifedha, mtazamo madhubuti juu ya bajeti na changamoto za utekelezaji bajeti na kodi nchini, chini ya ufadhili wa Shirika la Maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP. Taarifa zaidi na Idi Maalim.
Siku ya Jumapili kwa wengi ni mapumziko ya mwisho wa wiki, lakini kwa wabunge hawa kwao ni kazi tu. Wanakutana hapa kunoa vichwa na kuamsha fikra za namna nzuri ya kusimamia utekelezaji wa bajeti, changamoto zake sambamba na ukwepaji kodi, bila kuacha dhana ya ukuaji wa uchumi.
Imefika mahali sasa wananchi hawaoni thamani ya ukuaji huu wa uchumi. Kwa nini? Kwa sababu hauna matokeo katika maisha yao.
Nimeona kwa mfululizo kwa miaka mingi mfululizo, hata kule kwangu Mbeya tuna kiwanda cha saruji pale ambacho kila miaka inabadilishwa majina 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 majina, na sijui katika hawa watu wa budget, maana najua wanakadia inakuwaje hao tuna attract waje wawekezi, lakini wakija hapa wakikaa miaka 5 wanasafiri.
Kwa sababu nyinyi mnasema, sisi tunasema, au wizara inasema, mtekelezaji hapo atakuwa ni nani? Hakuna kinachoendelea. Bado tunasafirisha korosho raw, bado tunasafirisha pamba raw, bado tunasafirisha kahawa raw. Vikampuni vichache tu vinavyo process vitu hivi. Mnatusaidiaje? Asante.
Watoa mada kutoka Wizara ya Fedha wakiongozwa na Kamishna wa Bajeti John Mihayo Cheyo wanakuja na ushauri kwa bunge kusimamia ukuaji wa uchumi kwa pamoja.
Hali halisi ukiangalia ni kwamba kile kiasi wanachokikusanya wale mawakala sio kile ambacho kinaletwa kwenye halmashauri. Kile unachokusanya ni kikubwa tu sana, lakini kinachokuja kwenye mfuko ni kidogo.
Angalia hospitali ya Aga Khan wanapokea msamaha wa kodi. Je, huduma zao pale zinatofautiana vipi na hospitali binafsi? Je, kuna unafuu? Sasa majibu nafikiri waheshimiwa wajumbe wabunge mnayo.
Kwa bado ni sera za nchi kama nchi kuwaweke wale wazalishaji producers wapewe incentive, sio tunampa incentive foreigner amekuja hapa tu mwekezaji. Je, huyu mdogo wa kwetu tunamuempower vipi?
Sisi wenyewe kama Watanzania tuwe watu wa kwanza katika kusapoti bidhaa zinazozalishwa na nchi yetu katika hivi viwanda vidogo vidogo.
Kutoka Dodoma, Idi Maalim.